Leo Mwakirunge TV inatembelea uwanja wa Manchester kule Mitedi. Hayo ndio tunayoyaona katika uwanja huu. Watu wako katikati ya sherehe. Mlo unaonekana kwa mbali na makombe yakiwa bayana yako juu ya meza. Chakula nacho tunakiona ndio hicho. Watu wako katika meza. Tunaangalia kikosi kizima, vijana hawa wakionyesha jazi mpya kabisa ambazo wamewahi kushinda katika ligi zilizopita. Tunaona kwamba vijana wanasimama katika mapozi fulani fulani wakiwa tayari kucheza friendly, wakiwa tu wamejigawanya. Tunaona hao wameng'ara katika jazi zao za rangi ya kijani kibichi, wakiwa tayari kumenyana wao kwa wao ili kusherehekea ushindi ambao wameweza kupata. Ni kitu gani ambayo naona kuna mbwembwe nyingi sana hapa Manchester?
Ni sawa sawa.
Kwani kuna nini?
Hiyo mbwembwe tunashukuru, manake tumecheza katika Mwakirunge zone hii yetu na tukashinda kwa hiyo ligi ya Mama Fedis, na tunashukuru pia kukaja ligi nyingine ambayo ilifadhiliwa na nini Waislamu, tunasema ni Markaz.
Kweli kweli. COVID-19 Khilafa Cup.
COVID-19 ni juzi ambayo tulichukua tu nini kama wiki moja ama wiki mbili tuseme. Na hiyo tumeshinda hizo zote. Ndio maana tukaona ni vizuri tuweke hii sherehe ili tujinufaishe ama jamii kwa jumla waje pamoja ili tuweke haya mambo kwa pamoja, tusherehekee kama community ama as a team.
Na inaonekana kwamba katika ligi hizi ambazo zimekuwa zikipita, inaonekana mmeshinda mara nyingi. Inaonekana Manchester ni timu kubwa sana.
Hii tunashukuru mpaka sasa hii tunasema Manchester ni timu kubwa.
Jina naitwa Hannington Mwinga, mimi ndo team coach wa Manchester United. Na leo, siku ya leo kwetu ni siku kubwa sana kwa sababu tunapeana shukurani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale mambo makubwa ambayo ametufanyia mwaka jana. Kumbuka mwaka jana kulikuwa na ligi ya Mwakirunge na kila game tuliocheza tulikuwa tukimwambia Mwenyezi Mungu atuwezeshe, na endapo tutashinda siku moja tutakaa pamoja kama wana Manchester pamoja tukimshukuru.
Kweli.
Lakini kwa sababu ligi ilikuwa ndefu na zilikuwa nyingi, kulikuwa na ligi ya Mama Fedis wavulana, ligi ya Mama Fedis wasichana na ligi ya Markaz pia watoto wadogo under 20.
Labda ni mbinu gani ambazo mmekuwa mkifanya, kwa sababu tunaona kwamba Manchester kwa kweli siku hizi imenawiri, si kama pale mwanzo ambapo tulikuwa tunaona timu majirani hapa ndio kwanza mmekuwa champion. Pengine ni mbinu gani mbili tatu hivi unaweza tueleza coach?
Okay, kwa hapo kwa mbinu, sisi kama viongozi wa Manchester hatujapanga kufafanua, ila tu nitadokeza vichache vile ambavyo itakuwa wazi kwenu, kwa sababu kwanza kabisa kabla tuende kwa ligi tunatayarisha hawa wachezaji, na katika kutayarisha kuna mambo mengi. Sisi tumechukua mpira kama sehemu ya masomo na mafundisho kwa hawa vijana. Kwa hivyo kwanza lazima tuhakikishe player amenawiri katika sehemu ya nidhamu na heshima kwanza, kabla tumpeleke kwa mazoezi na kumtayarisha kwa ligi. Na tunapoona kwamba amenawiri katika sehemu ya viwango vya heshima yake, tunaanza kumchukua polepole sasa kwa mazoezi, tukimfundisha jinsi ya kushika nambari ile mbele.
Na labda niulize hivi kwamba nasikia kwamba timu hii ya Manchester imeshiriki hata viwango vya juu. Pengine mmeshiriki mpaka kiwango cha county ama mmeenda mpaka national level, tueleze tu kidogo.
Okay, mwaka wa 2014 hapo ndo tulipata nafasi ya kwanza kabisa kwenda kwa county level ambapo tulichezea Division 2, Mombasa County Division 2. Na katikati ya huo mwaka hatukufanya vizuri vile kwa sababu tulikuwa wageni, timu tulizokutana nazo Zilikuwa nyingi ambazo nyingi zilikuwa zimetulemea katika hali ya kiwango cha mchezo. Lakini tulipokuja enda kuwasoma, tukaja chini tukakaa chini sisi kama Manchester, tukaona ni sasa tuangalie ule msururu vile ulivyoenda na jinsi ya kujipanga ili kuingia kwa msururu mwingine.
Asante sana Coach Hannington, na naona kwa mbali hapo kuna mwenzako, labda atuambie jina lake na atueleze ni changamoto gani, kwa sababu wakati game hizi zinaendelea basi ni lazima kuna mambo machache ambayo mnapitia. Tafadhali tueleze jina na cheo chako katika timu hii, alafu tupatie changamoto zenu.
Kwa majina yangu naitwa Abubakar Suma, na kwa timu hii mimi niko kama advisor.
Kweli kweli.
Yeah. Na changamoto yetu hapa huwa ni mambo na mipira hivyo, mambo na vifaa vya uchezaji ndio huwa ni haba, mpaka tuchange ndio tununue. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa hapo. Mpaka sasa hizi sisi tuko na ile kujibidisha, tumeweka goal post lakini hatuna net za kuweka pale. Sasa hata
Asante sana advisor. Pengine labda mna lolote la kumalizia, kwa sababu naona ndani ya Mwakirunge TV mnaonekana live. Pengine mna ujumbe wowote wa kumalizia tukimaliza mazungumzo haya?
Okay, mimi nikiingilia hapo kwa kumalizia, nitasema bado Manchester ni timu, tumesimama kama viongozi kuhakikisha kwamba mpira unaendelea, kwa sababu hatutakoma kufundisha vijana. Ni kwa sababu ni katika njia hii ndio hawa vijana wetu wamesoma kutoingilia mambo mengine. Tumewa train waangalie mpira zaidi na wazingatie kuliko mambo mengine ya uraibu pale klabu.
Kupitia Mwakirunge TV, mimi ni Beluvuno.